Alipona.
Yeah, alipoweka imani yake kwake Mungu alifanya nini?
Alipona.
Alipona.
Mm.
Unanielewa? So ni wewe, ni jukumu lako. Hizo hata wacha tu hapo.
Mm.
Hizo hata wacha tu hapo. Oh, unataka hii. Mm. So nataka tu ukaweze kuweka imani yako mami, na ujue ya kwamba Mungu mwenye baraka anaenda kutenda.
Mm. Mm.
Mungu mwenye uwezo anaenda kutenda, na uamini kwamba hivyo vitu vyote ambavyo unasema sijui mara nyoka, sijui mara nini, hizo zitaisha.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na Mungu wakati mwingi dadangu huwa anataka moyo wa mtu, na huo moyo ukuwe uko na imani ya kutosha.
Mm. Mm.
Fedha haikuangi qualification ya kwanza.
Mm.
Nataka kuambia hapo penye uliacha hivyo vyeti vyako kwa hiyo madhabahu, ati ndio utafuta sadaka upeleke uombewe, enda uchukue hizo certificates na urudi nazo hapa.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Mimi sijawahi muona Mungu anayeitisha pesa kabla na hata ya kumtendea mtu. Mungu huwa anataka kwamba anashukuriwa kwa kile ambacho amefanya, sio kwa kile ambacho hajafanya.
Ni kweli.
Unanisikiza?
Mm.
Unaweza mshukuru Mungu vipi kama hajatenda? Sadaka tu ambayo Mungu huwa anahitaji na hata sio lazima, kwa sababu Yesu akawaponya wale na akasema ni mmoja tu ndiye aliyefanya nini? Aliyerudi.
Aliyerudi.
Amen.
Amen.
Na hakukasirika, alishangaa tu, ni vipi ni mtu tu mmoja amerudi kati ya wale 10. Kwa hivyo Mungu hawezi akaitisha pesa kwa kitu ambacho hajakitenda, na hata kama ametenda hataitisha. Ni wewe ndio Roho Mtakatifu aliye ndani mwako atazungumza na wewe na kuconvince na aseme ya kwamba mimi naenda kumshukuru Mungu kwa sababu kama angelikuwa ni Mungu ningetumia fedha nyingi zaidi, ningeenda kwa madhabahu nyingi zaidi na mambo mengi ambayo ni ingenitendekea.
Ni kweli. Ni kweli.
Unanisikiza?
Mm.
Lakini watu wanatoa fedha hizi katika madhabahu hizi tofauti tofauti ni kwa sababu hawa watu hawajaweza kujua ukweli, wamefunikwa macho na threats ambazo mnapewa na watu wanaojiita watumishi wa Mungu ya kwamba oh, usipofanya hivi itafanyika hivi, usipofanya hivi itafanyika hivi. Wacha nikwambie, we call it curtain. Pazia ya hekalu ya Yerusalemu ilipasuka mara mbili wakati Yesu alipokufa msalabani.
Mm.
Inamaanisha hata wewe una haki ya kwenda mbele zake Bwana na akaweze kukusikiza.
Mm.
Lakini maombi si mbaya. Anasema kwamba na ndugu na dada, mnapokuwa na shida na muite na hata ndugu zenyu wawasaidie katika nini? Maombi.
Wow.
So mimi ninapokuja hapa nimekuja kukusaidia katika maombi, sijakuja kukuombea. Anayetuombea ni Yesu Kristo, na anasema is the intercessor, he intercedes on our behalf ufalmeni. Sasa sisi tunaomba tu pamoja, tunasaidiana katika maombi. Naweka imani yangu, naweka imani yako, kisha Mungu mwenyewe anatuombea.
Mm.
Amen.
Amen.
Nataka unisikize neno ambalo hata Yesu mwenyewe ana confirm hili ndilo neno kamili ambalo tunalolihubiri siku ya leo. Amen.
Amen.
Mimi nikisikia huduma, by the way, mimi sikatangi huduma. Unaona hata ulituma please call me nikapiga,
Mm.
kwa sababu hilo ndilo kazi Mungu ameweza kuniitia. Amen.
Amen.
So nataka ukaweze kuinua imani yako. Biblia inasema kwamba na kama utakuwa na imani ndogo zaidi kama nini, kama mbegu ya nini, ya Kaldayo, yeye Mungu utaambia mlima hii toka katika upande ule uende upande ule mwingine. Joel 2:25 na anasema na atakurejesha yote Ambayo nzige, tunutu pamoja na hivyo vitu vyote waliweza kula, ni kwa sababu yeye ndiye aliyeruhusu vitu hivyo viingie katika nyakati zako za mapuuza. Unajua kuna wakati ambapo tunakuwa ignorant katika vitu vya Mungu. Na wakati huo tunapokuwa ignorant, sio kwamba kile kinachotendeka ati Mungu haioni, anaiona, lakini anangojea macho yako na ikaweza kufunguka, ndipo anapokubariki sasa utakuwa straight. Na ujua kwamba hata kama ni fedha zangu nitakuwa nazitumia katika njia hii, njia hii. Kama ni kupeleka kwa madhabahu, nitakuwa napeleka kwa madhabahu nikijua ni ya sababu hii na hii.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wanatumia pesa zao hapa makanisani vibaya sana.
Ni kweli.
Katika njia unaambiwa tu oh, bla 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 na umetoa. Oh, tunatoa dhabihu sijui ya kukomboa sijui nini. Dhabihu. Kwani kukufa kwake Yesu msalabani ilitufanyia nini? Kama lazima kila kitu kinachotendeka lazima ikuwe ni dhabihu. Kila kitu tunachotaka lazima ikuwe na dhabihu. Mimi huwa ninasema kwamba fedha ambazo mimi naweza kuwa comfortable kuhubiri na yani kufundisha, si kuhubiri. Injili ni Yesu Kristo tu. Lakini kuna mafundisho ambayo naweza nikafunza ni fungu la 10 na sadaka ya shukrani tu.
Yes.
Na labda na wale ambao wako na roho ya kusimama na watumishi wa Mungu, kwa sababu ipo watu kama kina Suzana, watu kama kina Lydia, hao ni watu walisimama na Mungu. Akina Salome walisimama na Yesu Kristo katika huduma yake. Hayo yapo, hatujakataa. Lakini mimi nashindwa na mainjili ya leo yenye kila kitu lazima itolewe dhabihu. Sijui mguu ikiuma dhabihu. Sijui ukitaka kufanya nini dhabihu. Sijui ukitaka kuingia kwenye nyumba dhabihu. Yesu alifanya nini msalabani, dada yangu? Kuna kazi Yesu alifanya msalabani kama lazima tutoe dhabihu kwa kila kitu? Hamna.
Hakuna.
So I want to call upon the power of the Holy Spirit here. Na tunataka kuvunja maroho zote ambazo zipo ndani mwako. Na tupandishe maroho mapya ambayo yatakuonyesha mwelekeo. Na I want to promise you, leo ni Saturday. By Tuesday or Wednesday utakuwa umeona kile ambacho Mungu amefanya.
Amen.
Na utanipigia simu.
Amen.
Na inaenda kuanza na kijana yako, kijana yako anarudi katika ndoa yake.
Amen.
Na mtaona hilo baraka. Kwa sababu Mungu, shetani anawapiga left, center, right. God is going to bring back everything that you got lost.
Amen.
Hata huyo mzee wako ambao unasema alipotea anarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na atajua, atakuja kuambia kwamba yeye hajui. Hata ninaona ameanza kushtuka hata sasa hivi. Ninaona roho yake imeanza inatamani ya kwamba ikarudi tena nyumbani.
Amen.
Shetani ni mwongo dadangu. Na kisha jua amekushika mateka, atakupeleka hivi kona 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 kona. Lakini kwa yule ambaye Mungu anampenda, hata kama atang'ang'ana na wewe miaka ngapi, but siku inafika Mungu lazima akakukomboe.
Amen.
Hebu angalia simu kama iko na sauti, because sasa sitaki sauti yoyote yenye ita, kama kuna simu yenye iko na sauti ikilia, roho yangu nimetoa, huwa ninatoa kabisa. So ndio tukaweze concentrate mbele zake Bwana. So mam, nataka tuende mbele zake Bwana. Na nataka uamini moyo wako. Watu wanawekanga imani katika ati nimetoa sadaka, sasa Mungu atatenda. Mungu hajaweka imani yake katika sadaka. Sadaka wewe utatoa ukipenda. Sijui hata kama ni miaka gani, wewe tolea Mungu sadaka katika njia yote ile ambayo inayotakikana. Lakini nataka tukaweze kushusha nguvu za Bwana katika nyumba hii yako.
Amen.
King of Glory. Mguu wako wa kushoto huwa iko na shida?
Hapa. Hii mguu ilikuwa ikinisumbua nikiwa kazini.
Okay.
Kila wakati.
Ukikanyaga unaona ni kama hufai ukanyage chini.
Nimeishi siwezi oga maji bila chumvi.
Naisikia. Ninahisi katika roho wa Bwana ameshaishusha sasa hivi. Kwa sababu naona mguu wako wa kushoto huwa iko na shida zaidi. Kukanyaga chini inakuwa ni shida. Unasikia kama kitu inadunga, ni kama inaingia na ndani. Ni kama unasikia ni kama imetokana na hapa kwa kisigino. King of glory.
Yesu, niko mbele zako nikisema asante.
Taka uende mbele zake Bwana.
Jehova mtakatifu wa takatifu.
Let's go before the Lord.
Baba, kama kuna nimekosea,
Yes.
naitisha msamaha mara saba mara 70.
Aenda tu mbele zake Bwana.
Amen.
Unisamehe Baba katika jina la Yesu. Nilienda kwa kukosa kutojua. Baba,
Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, mtakatifu wa takatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ukasema ya kwamba Bwana wa majeshi tutaweza kunena na hata Mungu wa Israeli na kupigana na giza ambazo ni za kibinadamu, giza za kigiza, na watatusikia.
niliyekukosea wewe, naitisha msamaha.
Amen.
Bwana Jehova, Mungu wa Israeli, I'm confident in you, oh my Father.
Amen.
Niko na ujasiri Bwana wa majeshi kwa sababu ya maisha ya huyu mama, ya kwamba kuna mambo Bwana wa majeshi unayarejesha.
Yes. In Jesus'
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinarejea katika maisha yake.
name. Amen.
Jehova, najua ameteseka ya kutosha, Bwana wa mabwana.
Mm. Mm.
Magonjwa yakaingia katika mwili yenye haelewi yametoka wapi.
Yes.
Kimbilio langu Alfa na Omega, Mungu wa Israeli usiyeshindwa na hata na jambo lolote.
Yes. Yes. Mm. Amen.
Ninainua jina lako sasa hivi, jina ambalo ni zaidi ya majina yote.
Yes, Lord.
Ninawasha moto wako wa Roho Mtakatifu, moto ambao ukishuka katika maisha ya mtu inaanza kuchoma kila aina ya giza.
Yes. Katika jina la Yesu.
Right now by fire by power.
In the name of Jesus.
Right now by fire by power. Right now by fire by power.
Yes.
Kila nguvu zote za giza anza kuchomeka. Anza kuchomeka sasa. Anza kuchomeka right now by fire. I command you by power now. By power now. By power now. Spirit of the Lord.
Amen.
Chukua usukani. Chukua usukani. Anza kuchoma kila aina ya giza. Kila maroho, nguvu zote za kishirikina, wachawi, watu ambao walitumia nyoka ili ya kwamba wakaweze kuharibu maisha ya watu wengine.
Mm. In Jesus' In the name of Jesus Christ.
Right now by fire, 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 right now by fire.
Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ.
Ah, moto, moto ndio hiyo, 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 moto ndio hiyo. Ah, shika mateka, shika mateka, shika mateka, kila nguvu zote. Haya, enda, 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 enda kuzimu.
In the name of Jesus.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name.
Spirit of darkness, enda, enda kuzimu. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, magonjwa yako yote, magonjwa yako yote, magonjwa yako yote, ninakushika mateka, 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 ninakushika mateka.
Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Anza kuyeyuka, anza kuyeyuka, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Haya, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo katika mwili wako, moto ndio hiyo katika mwili wako. Haya, anza, ndio hiyo, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, by fire, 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 by fire.
In Jesus' name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ.
Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto.
In the name of Jesus.
Mwachilie sasa, ninakushika, mwachilie, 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 ah, mwachilie, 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 mwachilie ukienda, mwachilie ukienda, mwachilie, mwachilie.
In the name of Jesus. Toka katika jina la Yesu Kristo. Leave in the mighty name of Jesus.
Wewe ni roho na kujua. Aya, mwachilie, mwachilie, moto iko juu yako.
In the name of Jesus Christ.
Mwachilie saa hii, mwachilie saa hii kwa nguvu, mwachilie, mwachilie, mwachilie saa hii, mwachilie saa hii. Ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo. Aya, chukua mizigo yako, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, haya, mara ya saba, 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 mara ya saba.
In the name of Jesus. In the name of
Chukua mizigo yako, chukua, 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 chukua mizigo yako, chukua, chukua, chukua yote, chukua yote, na hautamwangusha chini. Wewe ni pepo na hautanipatia sarakasi. Sikiza, chukua mizigo yako na uende. Mimi hautagaragara hapa uchoshe watu bure na hautoki. Haya, chukua mizigo yako na uende, chukua mizigo yako na uende.
In the name of Jesus Christ.
Haya, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda pepo, piga nduru ukienda, na ufungue midomo yako na utoe kila kitu. Haya, Chukua mizigo yako yote. Chukua kila kitu katika mwili wake.
Katika jina la Yesu Kristo.
Chukua kila kitu katika mwili wake. Chukua yote. Chukua yote. Chukua yote. Chukua yote. Toa kila kitu. Anza kutoa. Tumia mikono yake na utoe chochote ambacho kiko katika mwili huu ambayo haikuwekwa na Mwenyezi Mungu.
In the name of Jesus Christ.
Toa, toa. Toa yote. Toa yote. Anza kutoa, anza kutoa kwenye tumbo yake. Toa.
In the name of Jesus Christ.
Toa, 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 toa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Chukua.
In the name of Jesus.
Chukua kila kitu kwa moto. By fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
In the name of Jesus. Katika Kristo. The Holy Ghost. In the name of Jesus.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, haya mara saba, mara saba moto, mara saba moto, mara saba moto, mara saba moto.
In the name of Jesus. In the name of
Kepa kulita makindi kuyanga makiria makuria, toka katika jina la Yesu.
Jesus Christ.
Toka sasa, toka, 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 wachilia, enda, enda kuzimu, enda kuzimu, sitakuchezea wewe pepo, enda kuzimu, chukua mizigo yako, chukua yote, chukua yote, chukua sahi, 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 chukua kila kitu, maroho za umasikini, maroho za kurudi nyuma, maroho za kumtesa, maroho inachukua mpaka Bwana anapotea.
In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Yes.
Nyinyi ni mapepo, inaangamiza mpaka na hata watoto hawezi wakakaa na amani.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes. Toka katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Right now by fire.
Amen.
Right now by fire.
Amen.
Right now by fire.
In Jesus' name.
Right now by fire.
In the name
I am fire.
of
Fire. Fire.
Christ.
Fire.
Yesu Kristo.
Fire.
In the name of Jesus Christ.
Fire. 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 Fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Fire. Fire. Fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Fire. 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 Now. Fire now.
Katika jina la Yesu.
Fire now.
In the name of Jesus.
Fire now.
In the name of katika jina la Yesu.
Fire now. Fire now. Fire now. Fire now. Fire now.
In the name of Jesus.
Toa, toa, toa. Toa kila kitu.
Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Toa. Toa kila kitu. Toa, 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 toa.
Jina la Yesu Kristo.
Toa. Toa kila kitu.
In the name
Utatoa upende usipende.
of Jesus.
Toa, toa, toa. Toa na baki huru.
Jina la Yesu.
Abaki huru sasa. Katika jina la Yesu.
In the name of
Mwachilie.
katika jina la Yesu.
Mwachilie.
In the mighty name of Jesus Christ.
Mwachilie. Mwachilie. Toa kila kitu ambacho ni chako. Chukua, ibilisi shetani. Wewe ni pepo. Enda, enda kuzimu. Enda. Mara ya kwanza enda.
Amen.
Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, haya mara ya saba.
Amen. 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 Amen.
Mara ya saba. Mara ya saba.
Talk.
Toa everything.
In the name of Jesus Christ.
Wachilia. Wachilia kwa moto. Wachilia kwa moto.
In the name of Jesus.
Wachilia kwa moto. Wachilia sasa. Ndio hiyo, zinaenda.
Katika jina la
Zinaenda, mfungulie. Fungua, fungua, fungua. Fungua, fungua, fungua kila sehemu.
Toka katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Fungua sahi, sahi, sahi. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Inafunguka. Inafunguka.
Amen.
Inafunguka.
Katika jina la Yesu.
Inafunguka.
In the name of Jesus.
In Jesus mighty name. Amka. Amka kwa jina la Yesu. Amen. Niambie unahisi aje? Hatujakamilisha bado na kuenda kukutia katika Roho Mtakatifu. Unahisi aje mama?
Nasikia kuna kitu inapanda hivi.
Haijatoka because I can still feel it. Hiyo acha tu mimi ndio nimeweka. I can still feel it. Haijatoka, si ndio?
Ni kama ikawa.
Haijatoka, si ndio? Amka tu. Nisaidie na hii. Nikishika mikono yako hivi, kuna nguvu inaenda kuja kwako, nguvu ya ajabu. Na hiyo nguvu inapokuja, utasikia kile ambacho kitafanyika katika mwili wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu